Bwana asifiwe. Naendelea katika sehemu iliyopita, niliishia kuelezea mfano ambao nilikuwa nimealikwa sehemu kwenda kufundisha. Mungu akanipa kufundisha kunena kwa lugha mpya na nikapingwa na mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mtafaruku. Kwa nilimaliza kusema it was the fault of the pastor who was not aware. Hakujua, angejua angeweza kusema kusimamia kanisa lake wanene kwa lugha mpya, lakini kuwepo na wanaofasiri. That's the guidance ya Mungu. Anasema mtanena kwa lugha mpya, lakini kila anenaye kwa lugha, kama unanena kanisani, awepo mwingine wa kufasiri. Yeah, he wasn't the end there, maana nilipersist mpaka nikafundisha kunena kwa lugha mpya, and it was a surprise kwamba by as we went on kujifunza, Mungu akasema na mchungaji yule yule ambaye alikuwa anapinga katika congregation pale, watu walikuwa mtu alikuwa ananena kwa lugha, walikuwa wawili wawili, because of that fear kwamba ni lugha hizi zinawezekana ni wanasema maneno. Kwa in the end mchungaji mwenyewe akaguswa na Roho Mtakatifu nikiwa nafundisha the importance of speaking in tongues, akatoa mfano mzuri tu, mfano ambao ulisaidia sana, ulichangia katika kile ambacho nilikuwa nafundisha. Because speaking in tongues is a matter of faith. If you don't believe, you cannot, because like I said, it is illogical. Mtu anaweza kujisikia na mimi niwe rola hola, wanaita rola hola, rola hola, na mimi niwe rola hola, niwe those illogical people, those people who have very small minds. Unajua huko Ulaya wanakuambia how can you have faith? Faith is a limitation that only low, watu wenye low intelligence wana believe, but you need to believe. You need to believe because however much intelligence you have, God's intelligence is higher. Na Mungu anasema kwamba hekima ya wanadamu ameifanya kuwa upuuzi, ameifanya kuwa upuuzi kwa sababu kwa hekima yao wanadamu wameacha kumwamini Mungu. So nataka niendelee kufundisha kidogo. Now, what happens when you speak in tongues? Ninaweza nisikufundishe jinsi ya kuspeak in tongues hapa. Okay, I will follow the leading of the Holy Spirit. So what happens when you speak in tongues? Nitasoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 14, sura ya 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Kumbuka jamani, nimeelezea kwamba ziko tongues za aina mbili. I mean, tongues ambazo unazi speak kanisani kwenye congregation kama unabii, yani hizo tongues ukichukua tongues pamoja na interpretation of those tongues, they become a prophecy, a message from God for the congregation. Lakini pia ziko tongues ambazo ni for suitable for any individual, for the person. Not all tongues are for selfish purposes. And not actually these individual, for the individual nazozisemea, they are also not for selfish person, because they remove the individual from selfish perceptions, from the selfish mindset into the mind of, they move that individual, they transfer that individual to the realm of God, to the mind of Christ, to the things of God. That person is translated from the world and their things to the things of God. Okay. Wakorinto wa kwanza sura ya 14, nitaanza mstari wa okay, hii yote inaongelea kuhusu kunena kwa lugha mpya. Nikianza mstari wa kwanza nasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kuhutubu katika Agano la Kale ni similar na kunena kwa lugha mpya katika Agano Jipya. Kwa hiyo katika Agano la Kale kwa kweli hakukuwepo speaking in tongues particularly. Kwa hiyo wale waliokuwa wakijazwa na Roho Mtakatifu walikuwa wanahutubu, But it is in my mind, ninavyo perceive mimi, it was speaking in tongues. They were doing something that is not natural. Walikuwa wana prophesy, ndo kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha mpya, anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. That's the number one importance, and not only importance but also revelation of what happens when you speak in tongues. Nini kinachotokea unaponena kwa lugha mpya? Mstari wa kwanza unatuambia anenaye basi anaye operate katika vipawa ahutubu basi. Mimi interest yangu ni kunena kwa lugha mpya. So that is equally important. Okay. Kwa hiyo anayenena kwa lugha mpya afanye nini sasa? No. Anakuwa anafanya nini akiwa ananena kwa lugha mpya? Please try to understand this. It is a benefit. It will take you. Itakulift wewe kwenye the realm of the spirit. You will have the motivation to do that, to speak in tongues, even if people think it is illogical. And don't look at people, look at God. Okay. Yeye anenaye kwa lugha mpya hasemi na watu. So when you speak in the new tongues, in the tongues of angels, in the other tongues, you are actually talking to people. You are not speaking to people because people don't understand. Okay, endelea kidogo. Bali husema na Mungu. It's a direct link with God. Yaani ni kama namba ya moja kwa moja, unapiga hiyo namba, Mungu moja kwa moja anapokea. It's a direct connection to God. So tongues directly connect you to God. Ukianza kunena kwa lugha mpya, hakuna kinachozuia hapo katikati. You are speaking directly to God. You are uttering the things of God moja kwa moja to the heavenlies. You are making the heavens and the earth one. Kwa unaponena kwa lugha mpya, unaunganisha ulimwengu huu na ulimwengu ule mwingine na ule ulimwengu wa Mungu. Hiyo ni maana na faida. Anasema maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. So unapo speak in tongues, you are actually communicating the mighty things of God, mambo makubwa ya Mungu, mambo makubwa ya siri ya Mungu yaliyopo sasa kwenye roho yako. Remember, tuliongea mwanzoni okay, katika sehemu zilizotangulia nilivyokuwa na introduce na nilikuwa naendelea kufundisha habari ya tuliyopokea, roho tuliyopokea. Tumepokea, nisema tumepokea roho kwa dispensation mbili. Tumepokea roho ya kuitwa wana na pia tumempokea Roho Mtakatifu wa kuiongoza miili yetu. Kwa ni hapa ndo hapa pia yale maelezo niliyoeleza pale yana connect na hapa kwamba nasema tunayanena mambo makubwa ya sirini yaliyopo ndani ya roho zetu. Now that spirit of Christ. So when we speak in tongues, we are actually uttering the things that are pertinent to us. We are agreeing with God who we are in Christ. Tunasema, tunaongea na Mungu tukisema yale mambo ambayo Mungu ameyafanya katika ndani mwetu. Tunasema tumebarikiwa, tunasema tumekubaliwa, tunasema sisi ni washindi, tunasema sisi ni wazima, tunasema sisi ni wa mbinguni, tunasema sisi tunapendwa, tunasema sisi ni favorites wa Mungu, tunasema sisi ni wenye haki.
Sometimes saying those words to the understanding is difficult kwa sababu the understanding has everything else to understand. Kwa hiyo we have to transcend, to move from the limitations of our normal understanding, tutoke kwenye mipaka na vizingiti vya uelewa wetu na ufahamu wetu wa kawaida wa shuleni au wa maisha ya kawaida tuliotoka nayo toka utotoni, tuingie katika uelewa wa mambo ya mbinguni, uelewa wa mbinguni. Unapoanza kunena kwa lugha mpya, shakabarabo shokoromo sakabori kandoro mosheka makurito rendarima tikesebe kateria, ninayaongea mambo ya mbinguni, nina connect na Mungu, ninasema wewe Mungu mzuri sana, you are so beautiful, you are wonderful, you are so one powerful, you are wise, you are rich, you are the beginning, you are the ending, you are the Alpha, you are the Omega, you are everything. I rely on you, I depend on you, you are my source, you are my provider. You, Lord, it's all about you. It's not about this flesh. It's not about this life. It's not about anything that this life comes with. It's about you. Ndicho unachokuwa unakisema, and your understanding does not pick. It doesn't have to, kwa sababu by the way, this understanding was for the purpose of you disseminating the things of the flesh. Ni kuvielewa wewe, ilikuwa ni makusudi wewe uweze kuyatambua mazingira yanayokuzunguka, kuona joto, kuona baridi, kuona njaa, kunusa, those are the things that your understanding, your carnal, your understanding ya kibinadamu ndio kazi yake, ili imebakia na hiyo kazi ya kudiscern mazingira tu na kurespond kwenye mazingira. Wale walio katika nchi za baridi wana respond strategically, wanavaa, wanatengeneza nguo nzito, wanajenga nyumba ambazo kimsingi zinakabiliana na majira ya baridi na vitu wamevigundua. That's the understanding that which purpose is to kumsaidia mtu katika maisha haya ya mwilini tu. But there is more. Now when you speak in tongues, you transcend from only being concerned with the things of the flesh. You transcend into the realm of God. Unaanza kuwa concerned na vitu vya Mungu. I don't know if you understand. Unaanza kuwa concerned na mambo ya Mungu. Unaanza kuyabeba, kubeba desires za Mungu. Unaanza kubeba desires za Mungu kwenye maisha yako. Have you ever been concerned with the things of God? Have you ever been concerned with the kingdom of God? Yani you are concerned, why isn't the kingdom manifested some places? Why don't we see the things of the kingdom in some places? Have you ever been concerned? Why isn't the kingdom influencing the lives of the people today? Why? Kwa nini watoto mashuleni hawapokei injili ya ufalme itakayowaweka huru? Have you ever been concerned with those things? If you are starting to be concerned, welcome to the word of the kingdom of God. Take part. Kama una pray, pray. Mungu akuonyeshe jinsi gani unaweza kushirikiana na mimi kwa sababu nipo concerned with the things of God. I have a ministry inaitwa Stawi Christian Ministry, inagusa maisha ya watoto mashuleni huko, tunakwenda kufundisha. We have needs. I have a ministry hiyo ambayo ni ya kufundisha. I need tools. I need money. Pray. Consider praying and consider participating in my calling, in my ministry.
Usicriticize tu ukasema oh, video yako ina background mbaya, au ukasema sauti mbaya. Participate. Tusizoee tu kuwa tunalaumu, tunasema our contribution is just kulaumu. Why don't we participate? Sema nimeona huyu mtumishi anahitaji kamera, video camera, mimi nitalipia video camera. Huyu mafundisho mazuri anahitaji kuwafikia watu wengi, mimi nitafanyiza, nitalipia kipindi cha redio au anarusha kwenye redio, hata kama ni 10 15 minutes kama hivi zilivyo, au kwenye TV. Those are the needs. Are you concerned with these needs? Are you concerned with the kingdom? Now, this will move you into that realm where you will be concerned with the things of God. Tutaendelea.